Update.
Ikiwa ni karibia wiki sasa baada ya kukabidhiwa mkoa wa Tabora, Dr. Philemon Sengati akiwa katika ziara wilayani Kaliua mkoani Tabora, amesema hatavumilia kwa kiongozi yoyote ambaye atashindwa kuwajibika katika nafasi yake na kusababisha migogoro katika jamii.
Wilaya zingine unakuta watu wanagombana kweli kweli, mpaka wanaleta alarm, sio tu kwa mkoa lakini kwa taifa zima la Tanzania. Nyie ni mashahidi, na hili hata Mheshimiwa Rais alilisema pale Arusha, watu walikuwa wananyukana tu, kila mtu anajifanya tu ni boss tu kwenye eneo lake, kwamba hakuna mtu ambaye anaweza sasa kumwelekeza mwenzake, wanaingiliana kwenye majukumu. Kwa hiyo wana commit hata violation ya principles nyingi, hata the ultra vires ambazo zinaleta mikanganyiko sana katika utendaji, na siku ya mwisho hakuna wanachokifanya, wanabaki tu kwenye migogoro migogoro. Ninapenda mashirikiano, teamwork. Sipendi migogoro ambayo haina tija, ambayo inasambaratisha timu. Na kwa hili nisisitize tu, kwa kweli hatutakuwa wavumilivu sana kwa watu ambao wanashindwa kujenga teamwork. Kwamba unakuta mkuu wa wilaya na dasi hawaendani, hawashirikiani, kila mtu ana lake. Mkuu wa wilaya na mkurugenzi, yani hawawezi kukaa na kupanga pamoja na kutekeleza na kusimamia mambo kwa pamoja kama timu, kukabiliana na changamoto zao kama timu. Hayo mambo kwa kweli yatakuwa hayatubariki kabisa. Kwa hiyo mimi ningependa sana nitumie pia muda huu kuwaomba sana muhakikishe mnafanya kazi kama timu. Tuwahakikishie kama kuna wafanyakazi humu kwa namna moja au nyingine, watumishi wanaohusika kutriga huo mgogoro kwa maslahi yao binafsi, muwapatie tu habari zao kwamba sasa ni mwisho. Tukijiridhisha beyond reasonable doubt kwamba kuna mtu aidha ni kiongozi au ni mtu mtumishi anashiriki kwa namna moja au nyingine, tukajiridhisha bila doubt yoyote, tutatamba naye mbele kwa mbele, hatutakuwa na huruma. Tunaelewa umuhimu wa amani. Kwa hiyo tunajua kuna vikundi kule msituni, tunajua kuna hizo jitihada zimefanyika, lakini maelekezo yangu ni kwamba wale wote waliovamia maeneo hayo wanatakiwa waondoke na wasiendelee kutusababishia mitafaruku isiyokuwa na sababu. Bado sisi tuna maeneo makubwa Kaliua, na Mheshimiwa Rais alivyotembelea huku alielekeza, na baadhi ya hivyo vikundi alivipatia maeneo ya kwenda kujenga makazi. Tunajua. Kwa hiyo waelekee huko, huo ndio wito wetu, kwa sababu kuendelea kukaa huko misituni na kutengeneza tabia zisizokubalika za uvunjifu wa amani, kwa kweli hatutawavumilia. Kwa kweli tutawachukua hatua kali sana kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni. Kwa hiyo hayo ndio maelekezo, na nyie endeleeni kushughulika na hilo.
Hii ni Monantal Update, usisahau kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi ni Rahel Nyabari, Tabora.